Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Sheikh Sha'rawi rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Muhammed Metawalli Sha'rawi anasema, idha dhaharat alayka ni'ma faahmadillah fahmadillah wa idha taakhara alayka rizq fastaghfirillah wa idha asabatka shidda qul la hawla wala quwwata illa billah. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema thalathatun la tansaha idha dhaharat alayka ni'ma fahmadillah wa idha taakhara alayka rizq fastaghfirillah wa idha asabatka shidda qul la hawla wala quwwata illa billah. Naam, na maneno haya bimaana kwamba mambo matatu haya thalathatu la tansaha, usije ukasahau daiman, wakati wote uyakumbuke haya mambo matatu. Idha dhaharat alayka ni'matun fahmadillah, inapodhihiri kwako ikakujia neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi muhimidi Mwenyezi Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah. Moja katika njia za kumshukuru Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah wa shukrillah, na njia nyingine ni kufanya ibada, kusali, kusujudu, kusoma Qur'ani. Njia nyingine kushukuru, kutoa sadaka. Njia yote ya kheri ni aina namna kadha wa kadha za shukrani zipo. Yani njia yote ukamfanya Mwenyezi Mungu awe radhi na wewe, apokee shukrani yako, kufanya jambo alilokuamrisha, jambo lolote jema alilokuamrisha, kuanzia sadaka, kusema alhamdulillah, kauli tu, kusema la ilaha illallah, kusema subhanallah, kusali raka mbili, kusujudu tu, basi shukru lillah. Hiyo kuna sujuda za shukri pia. Kwa hivyo neema siku zote inataka ilipo, usifikiri unapo neema ukanyamaza tu, lazima ujue mun'im aliyekuneemesha. Na kwa hivyo kanipa mie hivi, kweli nitakuwa mimi mwizi wa fadhila? Na kwa hivyo natakiwa kumhimidi Mwenyezi Mungu. Halafu anasema kauli ya pili, wa idha taakhara alayka rizq fastaghfirillah, riziki ikichelewa kufika kwako, lete istighfar kwa wingi, lete istighfar kwa wingi, kwa sababu istighfar moja katika njia ya kuleta riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama kule aya inasema faqul istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wayumdidkum biamwalin wa banina wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Naam, faqul istaghfiru rabbakum, sema astaghfir rabbakum, sema astaghfirullah innahu kana ghaffara. Kama unafanya hivyo, yursili samaa alaykum midrara, atakuleteni mvua mfululizo. Wayumdidkum, na atakupeni, atakuzidisheni biamwalin, mali, wa banina, na watoto. Wayaj'al lakum jannat, akufanyeni mashamba yenu yaliyojaa mazao. Naam, wayaj'al lakum anhara, na kuteremsheni mvua mpaka ukapata mito. Na hizi neema, watu wengi wakaambia mimi sipati watoto, naomba astaghfirullah. Mtu akamwambia mimi sijui shamba langu limekaukiana, sina sijui nini, sema astaghfirullah. Istighfar ni njia ya kuomba mambo mengi sana kwa Mwenyezi Mungu. Halafu anasema idha asabatka shida, shida yote, tabu yote, dhiki yote ikikufika, qul la haula wala quwwata illa billah, sema la haula wala quwwata illa billah. Hakuna hila, hakuna nguvu ila ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo hili limenifika shida, ya Rab niondoshee, kwa sababu wewe ndio mwenye nguvu na mwenye uwezo wa kufanya jambo hilo. Kwa hivyo hizi kauli alhamdulillah wastaghfirullah wala haula wala quwwata illa billah ni katika dhikri, katika maneno ambayo yanatuletea faida zake hapa hapa duniani kabla hatujaona thawabu zetu mbele ya haki huko insha Allah. Hadha wallahu a'lam.